Mradi huu ni barabara inatoka Kyaka kwenda moja kwa moja Karagwe mpaka Benako mpaka kwenda Kumnazi. Kipande cha kwanza kilomita 59 kati ya Kyaka mpaka Benako kilishatengenezwa lami kwa mwaka 2017 kwa shilingi bilioni 69.96. Kipande hiki cha katikati ambacho ni lot 2 ndio hiki ambacho tuko sasa hivi hapa, tuko kilomita 29. Faida za mradi. Mradi huu utapunguza muda na gharama za usafirishaji kwa wananchi wa Tanzania, Uganda, Rwanda na Burundi. Mradi huu utaongeza utalii, biashara na undugu baina ya nchi jirani. Mradi huu utarahisisha wakulima kufikisha kwa urahisi katika masoko mazao yao. Mradi huu pia kutokana na design ilivyo utapunguza ajali. Mheshimiwa Waziri, mkataba wetu ulisainiwa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2022 ambao utakuwa na miezi 30 na unatarajiwa kumalizika tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mpaka sasa hivi tumeshafanya kazi kwa muda wa miezi 9 ambao ni asilimia 31. Mradi huu mpaka sasa hivi kazi ambayo imefanyika ina thamani ya shilingi bilioni 4.5 na mkandarasi ameshadai bilioni 2.7. Tunafanyia mchakato ili aweze kulipwa. Kazi ambazo zimefanyika kwa upande wa madaraja na mitaro, tumejenga makalvati ya bomba kwa mita 434 kati ya mita 1680 ambao ni asilimia 25. Kazi za tabaka la udongo, simenti na kokoto na lami ambazo zimeshafanyika mpaka sasa hivi ni kusafisha mchororo ambao ni site clearance, kilomita 28 zimeshafanyika kati ya kilomita 60 ambao ni sawa na asilimia 46.67. Kazi ya tuta la udongo G3 tumeshafanya kilomita 8.88 kati ya kilomita 60 ambao ni asilimia 14.7. Kazi ya udongo ulioboreshwa G7 tumeshafanya kilomita 8.4 ambao ni asilimia 14. Kazi ya udongo, tuta la udongo G15 tumeshafanya kilomita 8.01 ambao ni asilimia 13.35. Sasa hivi tunaendelea, kuna section pale, section 24.8 tunaandaa C1 imeshachorwa. Kuna section kilomita 22.5 tumeweka tabaka la G7 utaliona huko mbele. Hapa kilomita 21.9 kama unavyoona tunafanya rock excavation ili kuweza kupata level. Hapa tunakadiria itakuwa zaidi ya mita 15 na zaidi. Baadaye tutafanya protection ili udongo usiweze kudondoka.
Na sisi kitengo chetu cha TECU kinaendelea kusimamia, ambapo tunasisitiza kwamba mradi ukamilike kwa muda wa miezi 30 kama ilivyokuwa imepangwa. Hakuna matatizo yote makubwa ambayo yamesharipotiwa, kama anavyosema tu labda mvua, na hata swala la fedha sio tatizo ambalo limekuwa ni kubwa. Ni analeta maombi, tunaomba wanalipwa.
Kwa sababu ni barabara ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa huu mkoa wetu wa Kagera. Hapa tunaunganisha Karagwe, lakini vile vile tena tutaanza ujenzi wa ile barabara kilomita 50 50 ambayo inatoka Mrongo kuja Mgakorongo, na kuna nyingine tena ambayo inaanzia makao makuu ya wilaya ya Kyerwa, ambayo sasa maana yake itakuwa ni kuconnect moja kwa moja kutoka Burundi, Rwanda moja kwa moja mpaka Uganda, pengine mpaka Southern Sudan. Sasa kikubwa zaidi kwetu, mkandarasi anapata matatizo makubwa sana kuibiwa vifaa. Na juzi wamemuibia control box za excavator zake mbili, wamemuibia kompyuta. Sasa ametahamaki pia kidogo, lakini pia kwa sababu Mheshimiwa DC alikuwa hajapata utulivu, tumekwisha kubaliana kwamba yeye pamoja na OCD waweze kulichukulia hili kwa haraka sana, kwa sababu tukiruhusu wizi tutakuwa tunamfrustrate mkandarasi, lakini zaidi pia tutakuwa tunatumia fedha zetu wenyewe kuencourage wezi. Kwa hiyo tumekwisha kubaliana na wenzangu kwamba kwa kweli lazima tufanye mfano mzuri kwa hawa wezi wote ili angalau haya mambo yaweze kukoma.
Na juzi kuna baadhi ya vifaa vimepatikana Muleba, Muleba eh? Vimepatikana Muleba. Yes. Lakini bado pia tunaendelea kufuatilia, ila wameomba kwamba angalau basi watu wa Suma JKT waweze kushiriki kuwa walinzi wa camps zao. Wanaibiwa mafuta, wanaibiwa hivyo vifaa vingine, lakini wengine pia vifaa vingine vinaibwa na walinzi wao wenyewe. Sasa hilo ni jambo ambalo kidogo lazima hii tabia, kwa sababu sio jambo zuri. Tukiendelea na hili, maana yake tutakuwa tujitambui kuhusu thamani ya mradi huu kwa upana wake. Bilioni 109 ambazo zitakuwa invested hapa sio pesa ndogo. Kwa hiyo kwa haya machache, Mheshimiwa Waziri, basi sisi tukushukuru na nikukaribishe.
Kwa vile barabara hii ina muhimu sana, na sisi tutahakikisha kwamba inakamilika kwa urahisi na kwa haraka ili kuondoa changamoto za wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Lakini suala ambalo amelizungumzia mkuu wa mkoa ni suala ambalo ni nyeti sana. Kikawaida kwenye site nyingi watu wanaibiwa cement. Mkandarasi anaibiwa cement, mkandarasi anaibiwa mafuta. Lakini mkandarasi haibiwi control box ya excavator. Hii si kawaida. Hii inaonyesha kwamba kuna watu ambao wana hivyo vifaa ndio wamesababisha viibiwe hapa vipelekwe kwenye excavator nyingine kongwe. Kama tutafanya uchunguzi wa kina na tukianzia hapo kwenye makandarasi fulani fulani, si wajui ama mafundi wanaofanya hivyo vitu vya excavator, tutaweza kupata clue ya hili jambo. Mafuta anaweza kununua mtu yoyote, lakini control box ya excavator lazima kuwe na mtu ambaye na yeye ana excavator anayekwenda kuuziwa. Kwa vile tukistart kutoka pale, tukianzia pale, tukienda mbele, tutajua hasa na tutaweza kukomesha wizi unaoendelea. Naomba tuelewe kwamba wizi huu unaoendelea si kwamba anaibiwa mkandarasi, tunaibiwa sisi, inaibiwa serikali. Lazima tu keep in mind hapa kwamba mtu anaweza kufikiria kama unamwibia mkandarasi, sio sahihi. Inaibiwa serikali, tunaibiwa sisi wa Tanzania. Kwa hivyo naomba sana kwa pamoja TANROADS, vyombo vya ulinzi na usalama, tufanye kazi kwa pamoja na kwa karibu, tuhakikishe kwamba tunakomesha tabia hii. Na sina wasiwasi kwa sababu tuna uwezo, tuna nia, tutakomesha mambo haya ya ovyo. TANROADS manager na timu yako, naomba msimamie mradi huu kwa karibu sana. Kwa vile hakuna doubt kazi anajua, lakini lazima tumsimamie. Tumsimamie kwa karibu. Hajapewa barabara ndefu hiyo. Sasa hii ni mara yake ya mwanzo, na nilimwambia wakati anapewa kazi, this is your first time kuchukua barabara hii. Sisi tutaangalia kama utaanza kusuasua, then hatutakupa basi kazi nyingine hapa. Kwa hivyo na nyinyi muelewe hilo. Nafikiri amefanya maeneo hayo, lakini na nyinyi muelewe vizuri, muweze kumsimamia.
Yaani maeneo mengi
Ana uwezo mkubwa kwa sababu hata Nairobi pale amejenga express ya Nairobi ile kilomita 25 ambayo gharama yake ilikuwa karibuni milioni dola Marekani milioni 500. Ana uwezo, Lakini unaweza kuwa na uwezo lakini ukikuta watu wamelala na wewe unalala.
Uwezo anao.
Kwa hivyo naomba sana tujipange, tumsimamie, tumpe pressure, ahakikishe barabara hii anaimaliza kwa wakati. Hiyo certificate iliyoletwa serikalini sisi tunaifanyia mchakato sasa hivi, hivi karibuni tutaileta na mtaweza kumlipa.